Mambo vipi mwanamichezo, karibu. Hii hapa ni Winner Media, moja kati ya sehemu ambapo unajipatia taarifa za kimichezo ndani na nje ya Tanzania saa 24, ikiwa tu umebonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kwa sababu ndio utakuwa unapata taarifa zetu kwa wakati sahihi. Cha kufanya, bonyeza hilo neno, kisha uwe unaweka maoni yako kwa taarifa yoyote pindi unapokupandishia. Bana, unafahamu kwamba klabu ya Simba baada ya kumtangaza kocha wao mpya, hapa nazungumzia Didier Gomes, kuna usajili ambao uliweza kufanyika kwenye klabu ya Simba ambapo waliweza kuongeza wachezaji kama Perfect Chikwende, Junior Lokosa na Mudua kama beki. Sasa unafahamu kwamba Simba ilikuwa na kikosi kabla ya watu kutua, ilikuwa na kikosi mahiri ambacho kilikuwa kinaongozwa na wachezaji kama Miquissone, Chama, Bwalya, kuna kina Mkude, Shabalala, Kapombe na wengine wengi. Lakini sasa hivi chini ya kocha mpya wa Simba kuna mabadiliko yanaweza kufanyika ndani ya kikosi cha Simba, ama nazungumzia first 11, wachezaji ambao ndani ya kikosi cha kwanza huwezi kuwakosa kwenye kikosi kipya. Sasa najua unatamani kujua kwamba mwalimu kikosi chake amekiteua vipi, na hichi hapa ni kikosi rasmi cha klabu ya Simba ambacho tutakuwa tunakiona kwenye mechi zile zenye umuhimu kwelikweli, utawakuta wachezaji hawa. Golikipa atakuwepo Kakolanya. Mwalimu ameweza kumwamini sana Kakolanya kupitia Simba Super Cup, ameweza kuonesha uwezo wake mpaka kuweza kuchukua tuzo. Inaweza ikawa ni changamoto kwa golikipa wa Tanzania Aishi Manula kwa sababu namba yake sasa hivi inaenda kuchukuliwa na Kakolanya. Huku upande wa mabeki anabaki Kapombe, namba yake iko pale pale, lakini kwenye upande wa Wawa, Pasco Wawa hapa nazungumzia, amekuja ingizo jipya hapa nazungumzia Mudua ambaye amesajiliwa hivi karibuni, na nafasi yake ya Wawa imechukuliwa na Mudua, huku Onyango akiendelea kukava nafasi yake vyema akisaidiwa na Zimbwe. Kwenye upande wa viungo pia yupo Mkude na Doksa, hii ni kawaida unaweza kuona, lakini kwenye mechi hizi za hapa katikati umeweza kumuona Mkude kama bado hajarudi kwenye kikosi, lakini taarifa zinasema kwamba yupo kwenye kikosi, lakini hatuweza kumuona. Kwa hiyo tutegemee mwalimu akiweza kumwamini tena ama akimweka nje, kwa sababu hapa anamuonyesha kama yumo, lakini kuna hizi mechi za hapa karibuni ambazo amecheza kwenye Simba Cup hatujaweza kumuona. Kwenye upande wa washambuliaji Miquissone bado anaendelea kucheza namba yake. Bwalya unafahamu shughuli yake kwenye Simba Super Cup ameweza kuonyesha uwezo mkubwa sana. Chama vile vile yupo. Lakini kwenye upande wa forward hapa nazungumzia mshambuliaji wa mwisho, nafasi iliyokuwepo ilikuwa inatumiwa na Kagere, mchezaji kutoka Rwanda, lakini nafasi hii imechukuliwa na Junior Lokosa. Hapa nazungumzia ingizo jipya ambayo umeweza kuliona kwenye Simba Super Cup kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe. Huyo ndo Junior Lokosa ambaye amechukua namba ya Kagere. Hichi hapa ndio kikosi cha kwanza cha kocha Didier Gomes ambaye ameweza kutambulishwa Simba.